Ukiona mtu arudishi mkopo, ina maana huo mkopo haja invest kwenye project.
Kwenye kazi, yes.
Umenielewa eh? Lakini mimi ungenipa mkopo, ningeinvest kwenye project husika kabisa, kwa sababu nina turnover ya kutosha na uhakika wa kila siku nafanya kazi. I don't joke around. Lakini ndio hivyo, watu wanapeana mkopo kwa sababu yule sio nani, bongo movie mwenzake sio nani. Mimi mwenyewe bongo movie vile vile ndo nimeanzisha huu muziki. Mimi nikiamua kuact movie, Kanumba anafufuka, nakwambia. Kanumba anarudi kama movie la Michael Jackson Thriller. Mimi nikiamua kuact. Unajua, ndio maana nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi mkopo wasinipe, mimi nitawakopesha wasanii. Alafu mtu anaimba na playback eti ndo msanii wetu mkali. Hakuna kitu kama hiko. Msanii mkali tunakupima in terms of how many albums do you deliver, how many hit songs, and the wanasemaje ile life term ya mziki wako unaishi vipi. Mimi mziki wangu wa kwanza nimetoa 2002 na mashallah up to date nafanya show na Marioo on the one stage. Tena Marioo mwenyewe anaimba hadi namuonea huruma, naambia Marioo unaimbaje wewe mtoto mdogo wewe? Pambana. Mimi ni connection ya kupeleka sehemu. I've been doing that. Wasanii wengi wamepitia kwenye bendi yangu akina Ommy Dimpoz, Steve R&B, Abubakar Mzuri, kina Billnass. They all trained with me na ndo nimewaweka kwenye platform na wamejulikana. Mara ya kwanza nimempeleka Billnass kwenye interview Clouds FM, anaambia baba, siwezi kuongea, mate yamekauka. Kama nitakufua mtoto mdogo, hebu ongea wewe. Hey, mate yamemkauka. He was scared. Alipata kama kigugumizi. Nikamwambia this is Clouds FM, one of the biggest radio in the country and Central Africa. So what? You need a promotion? This is your platform. Toka hapa. Unaona maana Nandy akamsikia hapo hapo akamkiss. Unaona tena? That's how it works. That's how it works when you connect with TID. Umenielewa? Yaani pillars niko nazo nyingi sana. With this band ambayo tunafanya pia LP, I mean EP.
EP.
EP yetu tutaizindua mwezi wa 9.
Hiyo inatoka,
Lakini wacha niwaambie because we need to tell them we've been working very hard.
sawa. Okay, fine.
Mimi sijakuja Dodoma huku kuhesabu milima. I came here to work. And by working, it means I have to deliver a unique quality international performance. Sababu huku Dodoma ndo kuna wale watu ambao mimi wakati TID natoa zeze, I was TID, lakini sasa hivi ni TID fulani babu, lakini whatever. Mimi na I'm telling you right now, hawa watu ambao sasa ndio wako kwenye government sasa hivi, hawa matajiri ndio wateja wa mziki huu wa live band, ndio watu wamesikiliza huu mziki huu, mawaziri. Huyo mwana FA mwenyewe alikuwa fan wangu mimi, waziri, naibu waziri alikuwa fan wangu kabla hajatoa mziki, na aliniambia bwana tu tukarekodi, tunaenda kurekodi. Naita ile beat aliyotoa nyimbo yake ya kwanza, it was my beat. So alimpiga kamba gani Boni Love akaichukua ile beat yule jamaa. Ah, jamaa noma yule wewe.
Ngoma gani hiyo?
Zile itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Ile beat ilikuwa yangu kabisa. Sema fresh kwa sababu mwanangu mkausheni msimwambie bwana. Mwanangu. Sitaki kupanic. Can I have some tissue tafadhali?
Hiyo iko kwenye press.
Hii haipo kwenye press, sio kata kata. Mtoto mdogo. I'm trying to sweat sometimes, unajua?
Yes.
Mimi napenda Dodoma lakini usiku it's very cold. I like it that way. Na ni remind wakati niko Russia au Kazakhstan.
Ilikuwa Tajikistan.
Tajikistan.
Yes.
Tajikistan. Na nikafika Tajikistan hapa. Kuna mtu kafika Tajikistan hapa? Pakistan umefika eh? Ah, Pakistan si hapo Islamabad pakitoto kabisa. Azerbaijan umesha kufika.
Hatari sana.
Mtoto mdogo. Changamka wewe.
Leta tishu bana kabla tuja reveal msanii wetu ambaye tuna tambulisha.
Tunamtambulisha.
Rebalo.
Huyu hapa atatusaidia. Labda tukaribishe maswali au maswali yawe ya mwisho baada ya ku reveal.
Tambulishe kwanza msanii. Lakini kama alivyosema
Saa nyingine kamera zinafuta, sio mimi najifuta jasho tena mnanichukua hivyo hivyo. Mbona hivyo? Nataka Abigail Chams anione babu. Why? Bushoke amepata emergency na tunajua emergency yake amepata juzi, alipoteza vifaa vyake, nafikiri atakuwa anavifuatilia huko kwenye vyombo vya usalama.
Lakini hii haituzuii sisi kusema kwamba Bushoke ametujoin na tuko naye, tutakuwa naye kuanzia Saturday na kuendelea. Lakini pia kama mnavyoona tutakuwa na this Generation Z guy au ma Gen Z, no wewe, huyu farmer huyu. Huyu jamaa huyu anafanya this place to look like a performing disco place, kwa sababu he can play any song. Wateja saa nyingine wanamtunza pesa mpaka wanaondoka wako broke. Huyu jamaa sio anatumia miti shamba gani huyu mtoto?
Kweli. Energy.
Sio miti.
Gen Z.
Ni Gen Z, ni Gen Z na yeye. Umeona bwana? Kwa hiyo Fama tuko naye na Jumamosi atatufanyia all the best stuff that you never heard before. Kwa sababu bendi yangu naikubali na tunafanya mazoezi almost every week, twice a week, so we can get that level. Mimi nafikiri ni hayo tu. Abigail Chams mtamuuliza maswali mwenyewe. Mimi naogopa kuongea na yeye.
Abebe Chams.
Bwana mwandishi msomi twenzetu.
Mimi nitaka at least uzungumze na ambao hawajarudisha mikopo
Sasa mimi hili swali jamani, hivi kweli hili swali langu mimi nimeomba mkopo sana, makaratasi nimejaza sana, hata FA mwenyewe nikamwambia vipi, wakasema wewe hawakupi kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi, you are very black.
ili na wewe upate, maana wewe kama upate na swala.
Kweli.
No, I'm just joking. Lakini kusema ukweli, mimi nimeomba mkopo, sijui maumivu ya kurudisha mkopo kwa sababu sijapata mkopo. Hilo swali ningependa nilidivert kwa mheshimiwa waziri, kama atakuwa yuko na nafasi mtamuuliza, na mimi pia nitamuuliza. Nitamwambia bwana, kwenye press juzi, this was very very bad. Watu wameniuliza wasanii ambao wanarudisha mkopo. Ukiona mtu arudishi mkopo, ina maana huo mkopo haja invest kwenye project.
Kwenye kazi, yes.
Umenielewa eh? Lakini mimi ungenipa mkopo, ningeinvest kwenye project husika kabisa, kwa sababu nina turnover ya kutosha na uhakika wa kila siku nafanya kazi. I don't joke around. Lakini ndio hivyo, watu wanapeana mkopo kwa sababu yule sio nani, bongo movie mwenzake sio nani. Mimi mwenyewe bongo movie vile vile ndio nimeanzisha huu muziki. Mimi nikiamua kuact movie, Kanumba anafufuka, nakwambia. Kanumba anarudi kama movie la Michael Jackson Thriller. Mimi nikiamua kuact. Unajua, ndio maana nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi mkopo wasinipe, mimi nitawakopesha wasanii.
Yes, Karibu Oliver.
But that's how it works.
Asante, naitwa Oliver Joseph TV na Clouds Media pia.
Nimeiona lebo yenu. I saw your label. Welcome baby.
Sawa. Tidi, umekuwa mbali na sanaa yako imekuwa ikiwasaidia sana baadhi ya watu, japo hawawezi kuja moja kwa moja kwa maana umeisaidia.
Welcome.
So nataka nijue ni kwa namna gani umejipanga kuendeleza zaidi sanaa yako mbali na kuwasaidia wasanii. Kuna wale wakina sisi ambao sio wasanii. Ni kwa namna gani sasa unajikita kwenye sanaa yako kuweza kutusaidia, yani uguse kila kundi ambalo linakuzunguka.
Kama nilivyosema, sasa Dodoma tunahitaji wasanii nao wajiunge na bendi hii. Lakini kama unavyojua instrument players wa bendi hii yetu wote ni wakazi wa Dodoma na wote ni vijana wadogo, kwa hiyo ajira zitaongezeka. Sisi hatuangalii tu upande wa band, tumeajiri maphotographer professional na huyu photographer kila siku tuna update na equipment nyingi nyingi. Juzi tu tumemnunulia iPhone kidogo hapa, iPhone macho matatu. Mwenyewe mwenyewe anajishangaa kila saa anajipiga picha, kila saa anajipiga picha. But tuna deliver quality because ili tusaidie kizazi na kizazi kingine. Sio kwa upande wangu mimi, kuna vitu vingi vinakuja, sitaki nivizungumzie vyote, lakini kwa watu wa Dodoma, they need to take advantage of TID being around this time, being around this city. Hiyo advantage lazima itumike kabisa. Ingawa mkataba wangu umenifunga kwa ajili ya Talatala, lakini kuna vitu vingi vinakuja. Mimi mwenyewe kama personal nina TV show yangu inaendelea, bado tuna rekodi. Kwa hiyo utaona mengi ya watu wa Dodoma through my TV channel.
Yes.
Nashukuru.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa David Kavindi, ni mwanahabari kutokea Queen Media.
Mbona umeanza kama uko darasani? Kwa jina naitwa nani? Awe natuma salamu kwa mama. Usiletee mambo yako hayo bwana. Endelea, endelea.
Tuliona Hideout Hip Hop Edition ilikuwa noma sana, watu wasanii wa hip hop walijitokeza kwa wingi, ikawa bonge moja ya show.
Endelea mwanangu bwana.
Exactly.
So tutegemee kuona back to back za A-list kutokea ulimwenguni kuja kufanya show kupitia jukwaa hili la Hangout.
Yaani juzi nilikuwa naongea na MD, tulikuwa tumefikiria kwamba hatujawahi kuleta DJs. Hatuzungumzii tu Ali B na nani tumeshawaleta hapa, but we are thinking of bringing international DJs like Maphorisa hapa sometime soon hapa hapa. Kwa hiyo people that should expect big big and excitement performance from this place. Yani hiyo ni kitu ambacho ni guaranteed. Mimi nakwambia ni A-list artist mwanzo mwisho. Sasa hivi tuna booking ya wasanii wengi na wengi na wengi na wengi, na Jumamosi hii tutakuwa na surprise pia. Sitaki niwaambie, lakini ni mkazi wa Dodoma na hapa ni kwao, namleta kwenye stage, sikwambii mtoto mdogo, lakini watamuona, wanamjua.
Sasa mnyama.
MD tulikuwa tumefikiria kwamba hatujawahi kuleta DJs, hatuzungumzii tu Ali B na nani tumeshawaleta hapa, but we are thinking of bringing international DJs like Maphorisa hapa sometime soon hapa hapa. Kwa hiyo people that should expect big big and excitement performance from this place. Yani hiyo ni kitu ambacho ni guaranteed. Mimi nakwambia ni A-list artist mwanzo mwisho. Sasa hivi tuna booking ya wasanii wengi na wengi na wengi na wengi, na Jumamosi hii tutakuwa na surprise pia. Sitaki niwaambie, lakini ni mkazi wa Dodoma na hapa ni kwao, namleta kwenye stage, sikwambii mtoto mdogo, lakini watamuona, wanamjua.
Sasa mnyama.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.